E bwana, watu wengi wamekuwa wakimshambulia mitandaoni huko Mr. Sharo ambaye mpaka dakika za mwisho alikuwa katika mahusiano na Zaudaty ambaye kwenye TikTok pale anajulikana kama Mrs. Sharo na username ambayo inafanya vizuri na trend, akiweka matokeo yake hapo basi of course couple yao ilikuwa inafuatiliwa sana, ndio maana hata walivyoachana wakarudiana watu walifurahia sana. Sasa watu wengi wanamshambulia Mr. Sharo kwenye kile ambacho wanasema amemtenga Zaudaty mpaka dakika za mwisho ambapo anapoteza uhai. Lakini moja kati ya majiteteo au akijaribu kuwaweka sawa mashabiki mbalimbali akiwa kwenye live TikTok akihojiwa pale na baadhi ya wana TikTok wenzake katika mjadala kwamba amemtelekeza mpenzi wake. Moja kati ambayo amejitetea Mr. Sharo amesema kwamba yeye sio alikuwa live na mpenzi wake na ilionekana akiwa anampikia ugali pamoja na matembele, chakula ambacho alikuwa anakihitaji yeye kama mgonjwa, na amemuuguza kabla ya kumpeleka nyumbani kwao. Sasa kwa nini amtelekeze dakika za mwisho? Kwanza anasema kwamba wakati yeye yuko mahututi, alikuwa anafahamu taarifa za ugonjwa wake alikuwa nazo, lakini mpaka anakuwa mahututi alikuwa afahamu kwa sababu waliokuwa hospitali hawakumpa taarifa hizo, ila yeye alichokuwa anakijua kwamba mpenzi wake anaumwa na hiyo siku kwamba anapoteza maisha. Baadaye alikuwa na sindano na alipanga kwenda kumfata kule kule na kwa ajili ya kwenda kuzifanikisha hizo sindano. Basi kama mwanaume akiwa anamfuatilia, anaendelea kufuatilia afya ya mpenzi wake. Kwa hiyo ame clear the difference kwamba yeye hakumtenga, lakini taarifa kwa upande wake hazikumfikia kwa usahihi. Lakini tunajua kwamba angefahamu kwamba mpenzi wake yupo kwenye hali mbaya, hali imebadilika, basi yeye mwenyewe anasema kwamba angeenda na angeacha kila kitu. Lakini ukijaribu kufuatilia taarifa hizi unakuja kufahamu kwamba kuna sintofahamu kati ya Mrs. Sharo pamoja na familia yake. Familia ya Mrs. Sharo inaonekana kama iliweza kumwachia mtoto wao afanye kile anachokitaka, kwa sababu wenyewe radhi yao ilikuwa asiwezi kurudiana na Mr. Sharo. Kwa hiyo familia ikawa kama imemtenga Mr. Sharo na familia, kwa mujibu wa bibi wa familia hiyo, bibi yake Zaudaty au bibi yake Mrs. Sharo alisema kwamba mtoto wao walimkataza kurudiana na Mr. Sharo, lakini akarudiana naye. Kwa hiyo mambo kati yanatajwa ambayo yalikuwa yanaleta mzozo kwenye familia ni Zaudaty kurudiana na Mr. Sharo. Kwa hiyo ame clear the difference kwa namna hiyo Mr. Sharo kwamba yeye mpenzi wake hajamtelekeza, na ile 28,000 aliyotuma ni kweli alitumia na rafiki yake Mrs. Sharo ama rafiki yake Zaudaty, lakini akaisend ile kwa bibi yake nyumbani kule, na alituma shilingi 28,000. Lakini kwa upande wake kwamba anasema kifo kimeweza kumfika kweli kweli, na walipanga kufunga ndoa tena kwa mara nyingine, ingawa walitarakiana hapo before. Na wenyewe pia hata ukifuatilia katika posti za mwisho za kwenye mitandao ya kijamii, Mr. Sharo alikuwa anamwambia mpenzi wake kwamba upone, tuna jambo letu, na hata Mr. Sharo naye aliposti hivyo kwenye akaunti yake na kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho atakuja kukifanya. Hata taarifa za ndoa yao walizifikisha mpaka yani Mrs. Sharo alishawapigia simu mpaka nyumbani kule, bwana mimi nitakuwa na tukio hili na tukio hili na tukio hili na tukio hili. Nani anataka kuoa tena? Mr. Sharo. Kwa hiyo hata familia pia ikashangaa kidogo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hali ndio iko hivyo, na mapenzi ya kweli ndo haya mpaka dakika za mwisho. Jiulize kwamba wasingerudiana ingekuwaje moyoni mwa Mr. Sharo sasa hivi, jinsi ambavyo angekuwa anajisikia.